Bunge la kaunti ya Uasin Gishu hii leo limeonekana kutotaka kujihusisha na mchakato wa BBI. Diwani 27 walipiga kura kususia shughuli hiyo na kuwazidi nguvu 19 kati yao waliotaka ujadiliwe.
The County Assembly of Uasin Gishu will abstain from considering the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 in terms of Article 257(6) of the Constitution of Kenya 2010 and in accordance with our Standing Orders 69(5) of the Uasin Gishu County Assembly Standing Order.
Madiwani hao wanadai hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya wanaowawakilisha. Kutokana na kuwa ngome ya naibu rais William Ruto, huenda ikawa ishara ya kutotaka kushiriki mchakato huu kwa kutoa kipaumbele kwa masuala mengine kama anavyodai naibu rais katika kauli zake. Uamuzi wao hata hivyo hauna athari yoyote kwa mchakato wa BBI.
Thank you.
Huku kamati ya mabunge ya kitaifa na seneti ikipanga kukaa kesho kutafuta mbinu za kuwahusisha Wakenya katika shughuli za marekebisho ya katiba.
We have received views from members of the public. The two committees will jointly do a report to the House, and that report will either be to the positive or to the negative. So you can't call that process to be rubber stamping. Yeah, we must do it in accordance with what is in Article 257 of our Constitution.
Tetesi na hofu za kubadilishwa kwa mswada huo kati ya utakaojadiliwa na uliopo kwa sasa zimepuuziliwa mbali na wahusika.
Process has to go without delay. Two, that being a special bill by popular, it is Wanjiku's move. It is Wanjiku talking, not Parliament talking. So we cannot, from the county government, you cannot change the bill because it is Wanjiku's bill, right? She has had input now in the county, through the county assemblies. So there is no space for us to alter the bill. If you alter the bill, you kill it.
We was delivered to the county assemblies is what was delivered to the Speaker of National Assembly and to the Speaker of the Senate. But I can assure you, my brother, the Constitution, Article 257, does not give us any window to debate any bill other than the one that was debated and approved by the, so far, the three county assemblies. Our hands are tied.
Mswada huo wa marekebisho ya katiba uliafikiwa katika mabunge ya kaunti na seneti kwa mjadala baada ya sheria na masharti kutimizwa. Angela Cheror, K24, saa moja.